Swala la kupiga kura lina sura mbili. Swala la uchaguzi lina sura mbili. Moja, swala la kugombea. Ukitaka kugombea hizi nafasi za kiserikali ambazo kwa nchi yetu ziko nne tu: mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge na rais. Ukitaka kugombea lazima upitie kwenye chama cha siasa. Lazima chama cha siasa ndicho kikudhamini. Hiyo ni mfumo wa party politics. Sasa endapo chama hakitaki kugombea, kushiriki uchaguzi, hiyo ni ajenda yao ya ndani, hawapaswi kututangazia sisi. Wakae tu mkutano wa ndani waseme, bwana, safari hii sisi hatupeleki mgombea. Si inatosha? Mpaka tutangazie sisi? Mpaka wafanye maandamano barabarani? Wanataka kuandamana kwa ajili ya nani? Mambo ya chama chao wayamalize ndani ya chama chao. Swala la pili ni swala la kwenda kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya mwananchi, sio haki ya chama cha siasa. Ndio maana kwenye mafunzo hapa mmeambiwa tuna kazi ya kuwashawishi wananchi wakapige kura. Si mmefundishwa hilo? Kwa sababu ni haki ya yule mwananchi, hatakiwi kushurutishwa, anatakiwa kushawishiwa. Sasa wenzetu wanataka wananchi wasipige kura. Wanasema kitanuka, tugomee uchaguzi. Ibara ya 5 ibara ndogo ya katiba hii inasema kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na zaidi ambaye ni raia ana haki ya kupiga kura. Kwa hiyo kumbe ni haki. Sasa hawa wanapotaka kuzuia watu wasishiriki uchaguzi, wanataka kuwanyima watu haki zao, jambo ambalo si sahihi.